Naam, karibu katika kipindi chako cha Amka na Magazeti. Amka na Magazeti leo hii ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 7 mwezi ni wa pili mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, asubuhi na mapema mubashara kabisa naanza kukunyumbulia zile habari kuu ambazo zimehiti kabisa katika vichwa vya habari mezani hapa. Naanza kukufungulia kurasa na hili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linatujuza kwamba jinamizi la ajali nchini, jinamizi la ajali nchini. Hiyo wanasema wachawi watajwa, bunge laambiwa trafiki wala rushwa, wanasiasa kuingilia utendaji, chanzo kikubwa cha ajali nchini, miundombinu mibovu ya barabara, magari binafsi na serikali yalivyofungwa taa ving'ora kitanzini. Okay, jinamizi la ajali nchini, wachawi watajwa. Okay, naam, taifa nao pia utaipata ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa inaanza kukutujuza kwamba kuwa mvua yao jua lao. Hapa ni katika habari picha tunavyoona hao ni Happy Bunguli, huyo ni mkazi wa maeneo ya Matunga Kibaha, akiwa na watoto wake kwenye kibanda cha watu wapishi, kwa sababu baada ya nyumba yake kuvunjwa katika eneo hilo kwa kile kilichodaiwa kuwa walijenga katika eneo la mwekezaji Machi kule mkoani Pwani. Picha mgongoni katika habari picha ni nyuma ya Happy, ni nyumba ya Happy iliyovunjwa. Tukiona hapo katika habari picha kwa nyuma, hiyo ni nyumba ya huyo Happiness iliyovunjwa baada ya kudaiwa kujenga eneo la mkandarasi. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata gazeti lako hili hili la Mwananchi kabisa kabisa, kwa ndani ukiweza kuzama katika ukurasa wa 3. Kunako video Tundu Lissu akionyesha makovu ya risasi. Okay, nao majonzi ya tanda familia ikizika miili kwa zamu. Okay, nam tubaini kuwa itokea ajali mbaya sana kule na ya kusikitisha sana. Okay, Habari Leo Afrika Mashariki katika kurasa zake za mbele na lenyewe tukilinyumbua hapa kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba mapya yaibuka ajali iliyoua 20 kule Tanga, yadaiwa marehemu hakutaka kuzikwa Rombo, wanaukoo 12 waanza kuzikwa kwa awamu, hivyo ajali za ua watu 382 ndani ya miezi mitatu. Okay, naam, taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa kwamba tetemeko la ua zaidi ya watu 200. Ni wapi? Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako Dr. Mwinyi azindua kituo kupandikiza mimba jijini Dar es Salaam. Okay, nalo bunge laipongeza serikali miradi utekelezaji wa bajeti. Okay, Habari Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa linatujuza kwamba Simba Yanga sasa zageukia kimataifa. Okay, nayo polisi yazidi kujichimbia heshima. Okay, hao ni wachezaji wa timu ya vijana ya kituo cha michezo cha Jakaya Kikwete hapo katika habari picha kama unavyoona, huyo ni kituo kidogo hicho kiliopo kule Chekundu gerezani jijini Dar es Salaam, wakifanya mazoezi jana hapo katika habari picha. Okay, naam, Uhuru kweli daima ndo gazeti ambayo hapo mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba kesi aliyekuwa bosi TPA kuanza kusikilizwa hii leo. Okay, kunako sababu migogoro ya ardhi Zanzibar Ongezeka zatajwa ni zipi? Taarifa na pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 10. Huku nako kusema wanaswa wakidaiwa kuwapola silaha fedha wanaojenga SGL. Ni wapi? Taarifa nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili la Uhuru. Uhuru, maadhimisho ya miaka 46, Dr. Mwinyi anika mafanikio CCM Zanzibar, asema tangu kuzaliwa kwa chama mambo mengi yameendelea ya maendeleo yamefanyika. Okay, naam. Huku nako kituo cha kupandikiza ujauzito chazinduliwa. Okay, hiyo ni serikali imezindua kituo cha kupandikiza ujauzito na kusisitiza itaendelea kushirikiana na taasisi binafsi za afya nchini kutafuta suluhisho kwa wimbi la wanawake wenye changamoto hiyo. Pia limesema linatarajia kujenga hospitali kubwa ya mama na mtoto jijini Dodoma ambayo itahusika na huduma ya kupandikiza mimba. Okay, naam. Hapa sema kwamba simanzi tupu, mili ndugu sita ikizikwa. Hiyo ni waliofariki katika ajali iliyotokea kule Korogwe hivi karibuni, wengine kuzikwa hii leo. Okay, Uhuru tukiweza nyuma upande wa michezo hapa inatujuza kwamba PSG na Messi zaingia mezani. Kane naye apigiwa saruti. Hiyo ni kocha wa Manchester City Pep Guardiola ameweza kumpongeza striker wa Tottenham Hotspur Harry Kane kwa kuvunja rekodi ya kufunga bao bora, ufungaji bora wa muda wote kwa Tottenham. Okay, huku nako Robertino apata mbinu mpya Simba Sports Club, nayo Manchester City majanga kule England. Okay, na Majira, gazeti huru la kila siku ndo nalo hapa mezani na lenye katika habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba JKT yang'aka vikali, yatoa sharti kwa baadhi ya vyombo vya habari mitandaoni ya kijamii, yataka viombe radhi kisa kuweka picha inayodhalilisha vijana wake. Okay, naam. Huku nako Samia amaliza mgogoro wa ardhi wa miaka 30. Okay, naam. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo napo mezani na lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba wanaokeketwa wadai kunaswa na zawadi siku ya kutoka. Okay, huku nako Tundu Lissu ataja aliko dereva wake, asema ameshalipwa nusu ya mafao ya bunge, afunguka kinachoendelea ndani ya Chadema. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huku nako wakazi Magomeni Kota wagomea kununua nyumba kwa shilingi milioni 56. Okay, Nipashe kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani linatupasha kwamba hii katika habari picha anasema tupo fiti. Huyo ni hichi ni kikosi Simba tukiona hapo kikiwa kikifanya mazoezi, ambako Sako naye Bareke fiti kuivaa Horoya. Okla bado shida, Robertino atoa neno kuwavaa wengine hao. FIFA ya muingiza dirisha try again. Okay, naam. Jamhuri ndio gazeti ambalo ninalo na lenye katika kurasa zake za mbele nasema ndoa za wanafunzi zaendelea kutikisa. Okay. Kunako Wapemba wapewa uraia nchini Kenya. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3 gazeti lako hili la Jamhuri. Jamhuri bado kwenye habari kuu hapa inatujuza kwamba digrii za mchongo za zua gumzo. Babu Tale Msukuma wadaiwa kupewa PhD na NGO ya Marekani. Okay, naam. Jamhuri kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Simba Yanga nani wa kimataifa. Okay, ni manguli wawili wa Tanzania wakiweza kutambiana na kujimwambafai kila mtu katika shirikisho la kombe kule barani Afrika wakicheza kimataifa. Okay, Wamachinga sauti ya wanyonge ndo gazeti ambayo hapa mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba ujenzi wa SGR Morogoro Makutupora wafika asilimia zaidi ya 90. Naye Waziri Bashungwa asema tutashirikiana na wizara ya kisekta kutengeneza ajira kwa vijana. Okay, naam, huku nako makala asema NMB watekeleza vitendo maono ya Samia ni katika kulea makundi ya machinga na bodaboda wa Dar es Salaam wawasafirisha kuelekea Kigali nchini Rwanda kubadilishana uzoefu. Hivyo wa machinga na bodaboda waahidi kuunga mkono jitihada za rais kuelekea 2025. Okay, naam, huku nako mwelekeo mpya wa uwekezaji Tanzania na Dubai, Rais Samia ateta na wanafamilia wa utawala wa Dubai kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu UAE. Wadau wampongeza na kuwataka Watanzania kubuni njia za kuchochea ukuaji uchumi. Okay, Wamachinga tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa najuza kwamba Yanga Sports Club kuweka kambi kijasusi Dubai, Waarabu watete meka. Okay, nao polisi Tanzania yaambulia sare kwa Kagera Sugar. Nayo Dar es Salaam Yanga African Sports Club yavuna manoti jezi mpya za kimataifa za uzwa kama njugu. Okay, Jamvi la Habari ndio gazeti hapa mezani na lenye katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba biashara ya carbon yatajwa kuwa ni miongoni mwa suluhisho dhidi ya ukataji miti ovyo na uharibifu wa ardhi oevu. Hivyo ikihamasishwa, ikieleweka, itafanya wanavijiji wachache na biashara ya mkaa na magogo na kujikita kuuza kutunza miti. Hivyo mwongozo wa kitaifa wa biashara hiyo wakamilika. Nayo TFS Blue Carbon za saini hati ya makubaliano ya biashara hiyo. Okay, na Jamvi la Habari kurasa zake za nyuma inatujuza kwamba 16 bora ASFC ya moto kwa vigogo Simba, Azam Football Club nayo Dar es Salaam Yanga African kupambana na hawa ni wakina nane. Ukizama ndani upande wa michezo na burudani utapata hiyo listi kiundani zaidi. Naye Bernard Morrison mzee wa kuwakera bado ni pasua kichwa kule Dar es Salaam Yanga African. Hiyo ni baada ya kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amesema uwezekano wa winga wake Bernard Morrison kusafiri na wenzake kwenda Tunisia kuwafuata wapinzani wao US Monastir ni mdogo sana kutokana na kile alichosema ameumia. Okay, na Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani katika kurasa zake za mbele hapa nalo inatujuza kwamba katika ligi kuu bara vita mkiani. Okay, ligi kuu bara vita mkiani. Hivyo katika shirikisho kafu US Monastir versus Dar es Salaam Yanga African. Hiyo game itapigwa Jumapili Februari tarehe 12. Okay, hapa nasema Aziz Ki maliza mechi. Bila kusahau katika EPL siku ya Jumatano ni Manchester United versus Leeds ambayo game itapigwa saa 5 kamili usiku. Kunako Simba kunasemaje? Mbrazili ampa kazi Mtunisia Ibenge agundua kitu Simba Sports Club. Okay, kunako tajiri anaijenga Azam anaibomoa. Okay, tajiri anaijenga Azam pia anaibomoa. Okay, naam, hayo ndio magazeti yote siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 7 mwezi wa pili mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.